Lakini pia mtakumbuka mwaka jana tarehe mosi mwezi wa 8, na mwezi wa 8 una bahati sana na Ngerengere, nilipata fursa ya kufika hapa Ngerengere kikiwa kituo cha kwanza katika kuzindua reli yetu ya SGR. Kwa hiyo wana Ngorongoro, mimi na Ngorongoro na Ngorongoro nataka muwe na mimi. Ngerengere, samahani. Mimi na Ngerengere na Ngerengere na Samia. Nilikuja mwaka jana kuzindua kituo hiki au kuzindua reli nikiwa na katibu mkuu Emmanuel Nchimbi. Lakini kwa baraka za Mungu Emmanuel Nchimbi sasa ni mgombea mwenza wetu wa Chama cha Mapinduzi. Na yeye ameanza kampeni upande mwingine, mimi nakwenda upande mwingine. Lakini leo kama mlivyoona, tuko na katibu mkuu wetu Dr. Asha Rose Migiro. Huyu ndio katibu mkuu mpya wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naomba mumpokee, muwe naye, tufanye kazi, chama kisonge mbele. Ndugu zangu, waliposimamishwa wagombea ubunge hapa, walisema mambo, waligusia mambo ambayo yamefanywa ndani ya wilaya ya Ngorongoro. Lakini Babu Tale alisema yamefanywa mengi. Sasa kwa ufupi ufupi tu nataka niyapitie yale ambayo yamefanyika hapa. Kwa upande wa afya, tulikuwa na vituo 5 na zahanati 60, lakini leo hii tuna vituo vya afya 11 na zahanati 67. Lakini nikisema hivyo, nimepokea pia ombi la diwani kwamba Ngorongoro kuwe na kituo kikubwa, Ngerengere, samahani, Ngerengere kuwe na kituo kikubwa cha afya. Nimepokea ombi lenu. Lakini nafahamu pia Ngerengere mlikuwa na changamoto ya kukosa chumba cha kuhifadhia wanaotangulia mbele ya haki, na kuna kipindi iliwalazimu mkawahifadhi kule Morogoro mjini. Lakini furaha na faraja yangu ni kwamba tumeweza kujenga chumba kile hapa ndani ya wilaya ya Ngorongoro, ndani ya kituo cha afya cha Ngerengere. Ngerengere, hali inayopunguza gharama kwa ndugu jamaa na marafiki wa wafiwa. Hongereni sana. Kwenye upande wa elimu, tumeweza kujenga shule za msingi 7 na madarasa 120 na shule za sekondari mpya 7 katika kata 6 na madarasa mapya 175 ili kuwawezesha watoto wetu wengi zaidi kunufaika na sera yetu ya elimu bila malipo. Kupitia mradi wa REA, vijiji vyote 149 na vitongoji 417 vya halmashauri ya wilaya ya Morogoro vimepatiwa umeme. Umeme oye! Upo haupo? Haya, kituo cha SGR sitaki kukisema sana, nyote mashahidi mnaona na kwamba kituo kinaifungua Morogoro. Kituo hiki pamoja na kituo cha Morogoro mjini kinaufungua mkoa. Kwa hiyo hili sitaki kulisema sana. Na katika muktadha huu niwaelekeze Wizara ya Uchukuzi kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo kuhakikisha kituo hiki kinakuwa na ghala la kuhifadhia mazao. Hiyo ni kazi ya Wizara ya Kilimo na Wizara ya Uchukuzi watoe eneo pamoja na watu wa halmashauri, tujenge ghala kubwa hapa la kuhifadhia mazao kwa urahisi wa kupeleka mazao yetu sokoni. Zaidi ya yote, eneo hili litakuwa ni sehemu ya ushoroba wa viwanda utakaoimarishwa na uwepo wa reli hii ya SGR. Serikali pia ilileta kiasi cha shilingi bilioni 20 na milioni 540 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Umbena Zomozi Ngerengere yenye urefu wa kilomita 11.6 na barabara hii imefikia asilimia 24. Mungu akipenda tunakwenda kuimaliza barabara yote. Nafahamu kuwa wakazi wengi katika halmashauri hii ni wakulima wazuri Ingawa kuna kilio cha ardhi, nalo tumelichukua, tutakwenda kulifanyia kazi. Lakini kwa upande wa kilimo, pamoja na kuleta mbolea ya ruzuku, tumewekeza sana kwenye kilimo na tumeanzisha kituo cha zao la michikichi na tuligawa michikichi kama 82,000 hivi bure kwa wakulima. Vile vile tumetoa pikipiki 68 kwa ajili ya maafisa ugani na vile vile tumewapa vipima udongo ili kuhakikisha tunapolima tujue udongo wetu una afya kiasi gani ili kutoa mazao mazuri. Na ili kulinda mazao na kuepuka upotevu wa mavuno, tumejenga maghala matatu tofauti na mwaka 2020 ambapo hakukuwa na ghala hata moja. Katika miaka minne iliyopita tumejenga maghala matatu. Hali kadhalika tumeanzisha mfumo wa stakabadhi ghalani kwa mazao ya ufuta, mbaazi na korosho, ambapo wakulima wamejionea mfumo huu unapoleta bei nzuri kwa mazao yetu. Tayari kiasi cha kilo milioni 4 650,000 kwa mazao zimevunwa au zimeuzwa yenye thamani ya shilingi bilioni 11 ambazo zimeingia mikononi kwa wakulima. Kwa upande wa wafugaji hatukuwasahau, tumeongezea machinjio, tumeongeza chinjio moja na majosho 6 ambapo kwa sasa kuna jumla majosho 16. Vile vile tumeanzisha minada mipya miwili kwa ajili ya wafugaji. Katika kuwawezesha wakulima na wajasiriamali, mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 2 na milioni 360 imetolewa kwa wanufaika 7,015 kupitia 10% ya makusanyo ya halmashauri zetu. Aidha, ninafurahi kuwa tumeweza kuvutia uwekezaji ambapo sasa kuna kiwanda kikubwa kimoja ndani ya wilaya hii, vya kati viwili na vidogo 54, hatua inayoongeza fursa za ajira kwa vijana wetu wa Ngerengere. CCM oyee! Nani kama CCM? Ndugu zangu, pamoja na maendeleo hayo makubwa, pengine kuna mengine sikuyagusa. Ninafahamu bado zipo changamoto chache alizisema Mheshimiwa Diwani, lakini nafahamu kwamba maji hayajaenea kote, hilo nafahamu. Lakini niseme serikali imetekeleza miradi 15 ya maji tangu mwaka 2020 ambayo imeongeza upatikanaji wa maji kutoka 51% hadi 57%, karibu 58%. Hata hivyo, bado kuna changamoto kubwa katika maeneo ya Mvuha, Dutumi na Kisaki ambayo ni maeneo muhimu kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Changamoto hii imechangiwa na uharibifu wa mazingira, ndugu zangu. Ndugu zangu wa maeneo niliyoyataja, ambao na mimi ni mwana huko huko, tunakata sana miti, tunachoma sana mkaa, tunaharibu mazingira, vyanzo vya maji vinakauka na vinakimbia. Sasa mimi pamoja na nyinyi tushirikiane kurudisha hali ya mazingira ili vyanzo vyetu vya maji vikae vizuri. Lakini niseme pia hili ni eneo ambalo tunaenda kulipa kipaumbele katika miaka 5 ijayo ili kuongeza hali ya upatikanaji wa maji katika halmashauri hii. Ninafahamu pia mnahitaji barabara ya Bigwa Mvuha Kisaki, barabara ambayo Babu Tale kila anaponiona Bigwa Mvuha Kisaki. Nimesema mimi ni mwana eneo hilo na nitakapomaliza kipindi changu nitakuwa natembelea eneo hilo kwa sababu nina mashamba huko. Lile la Dutumi niliwaambia shamba langu liwekeni, lakini kule Msonge na shamba ambalo litanifanya nije na kurudi. Kwa hiyo barabara hii ni muhimu kwetu, tunakwenda kuijenga. Hii ni barabara muhimu sana kwani ndiyo inayounganisha maeneo mbalimbali na makao makuu ya halmashauri ya wilaya. Ndugu zangu, ahadi yangu Ahadi yetu Chama cha Mapinduzi kwenu, kwa kuzingatia mahitaji ya maendeleo ya maeneo haya katika miaka 5 ijayo, tunaahidi kujenga barabara ya Bigwa Mvuha Kisaki na kukamilisha ujenzi wa barabara ya Ubena Zomozi Ngerengere. Tutaimarisha huduma za afya kwa kujenga vituo viwili vya afya, zahanati 7 na kumaliza ujenzi wa zahanati 4 zinazoendelea kujengwa, huku tukihamasisha jamii kujiunga na huduma za bima ya afya. Tunataka watu wote na watu wetu wa wilaya hii ya Ngerengere, hatuna sababu ya kuto kujiunga na bima ya afya. Nimesema hapa, mazao tuliyouza msimu uliopita yameleta bilioni 11 mikononi kwa wakulima. Wafugaji nao alhamdulillah, senti zinaingia mkononi. Ni kutumia fedha kidogo kununua bima yako ya afya wewe na familia, na mkaendelea kupata matibabu kwa mwaka mzima. Hilo tutakuja kulihamasisha tutakapomaliza shughuli za uchaguzi. Jambo jengine, tutajenga maghala mapya matatu na kuendeleza kuzalisha na kutoa miche ya mazao ya mikarafuu, michikichi, mikorosho na mikokoa. Haya ni mazao ambayo yana bei kubwa duniani. Kwa tutaendeleza kilimo hicho. Tutaanzisha vituo viwili vya kukodisha zana za kilimo ili kupunguza gharama za uzalishaji na kuwezesha upatikanaji wa matrekta 50 kwa ajili ya wakulima. Tunaweka vituo hivi kwa sababu wenye matrekta yao ukenda kulikodi ni milioni 30 kwa hekta. Uongo kweli? Serikali tunaweka vituo hivi, tunakwenda nusu ya bei ya mkodishaji binafsi. Kwa hiyo kuwarahisishia wakulima kupatikana kwa matrekta na zana za kilimo, lakini pia pembejeo za kilimo zitakuweko kwenye vituo hivyo. Tutaendelea kuongeza thamani ya mifugo yetu ikiwemo kutoa chanjo za mifugo kwa ruzuku na kuanzisha mashamba darasa 15 ya malisho na uzalishaji wa malisho. Tutaendelea kusogeza umeme karibu zaidi na wananchi kwa kuviunganisha vitongoji vyote 735. Tutaendelea sera yetu ya elimu bila ada ili watoto wetu waweze kusoma vizuri. Tutatoa shilingi bilioni 2 milioni 600 kama mikopo kwa wanawake, vijana na wenye ulemavu wapatao 8,320 ili kuwaongezea mitaji kwa ajili ya kujinyanyua kiuchumi. Kwa upande mwingine, ndugu zangu, CCM oye! Niongee na viongozi wa CCM ngazi ya wilaya, kata na kwenda chini. Huku ndiko ziliko kura za Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi tumejitahidi kutoa vitendea kazi, usafiri kwa maafisa kata, lakini kwa mabalozi wetu. Kwa maafisa kata, kila kata tumepeleka pikipiki ambazo zitawawezesha maafisa wa chama ngazi ya kata kuzungukia wanachama wetu, kujua hali zao, kujua nani mgonjwa, kujua nani kajiandikisha hajajiandikisha, nani kapiga kura, nani hajapiga kura. Na kwa wale ambao hawajapiga kura ni kazi ya kwenda kuwatoa na kuwasogeza vituo vya kura. Lakini mabalozi tumewapa usafiri wa baiskeli ambao unakutosha katika nyumba zako 10 kuzunguka na kwenda kuhamasisha watu kutoka na kwenda kupiga kura. Kwa hatuna sababu Ngerengere kukosa au kuweka rekodi ya kura za maraisi, wabunge na madiwani. Hatuna sababu. CCM oye! Ninapohitimisha, ninahitimisha kwa kuwaomba mjitokeze kwa wingi tarehe 29 Oktoba na kukipigia kura Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi ya urais, ubunge na udiwani. Kwenye urais mtakuta picha yangu mama yenu niko pale. Kwa hiyo unapokwenda angalia alama ya CCM iko wapi, utanikuta pale na kuangalia, weka tiki hapo. Lakini pia kwenye jimbo la Morogoro Kusini, naomba wagombea mje hapa. Kwenye jimbo la Morogoro Kusini Mashariki yupo mdogo wangu Babu Tale.
Babu Tale sogea hapa. Lakini pia kusini, Morogoro Kusini, yupo mdogo wangu Zuberi. Wote nawaombea kura zenu. Karibuni hapa. Na madiwani naomba msimame mje mbele hapa haraka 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 haraka. Asante. Wagombea ubunge mmewaona? Haya, Babu Tale nyanyua mkono wa kuone. Haya, na kaka Zuberi nyanyua mkono wa kuone. Wabunge oye! Na madiwani wetu oye! Sasa chaguzi zetu ni mafiga matatu. Ni rais, wa bunge na madiwani. Na waomba sana ndugu zangu wa Ngerengere, mwende mkatupigie kura. Mimi kuwakilisha Chama cha Mapinduzi katika ngazi ya urais, wabunge wangu Morogoro Kusini na Morogoro Kusini Mashariki, lakini na madiwani wetu waliojipanga hapa mbele. Kura kwa nani? Wana Ngerengere sijawasikia. Kura kwa chama gani? Kura kwa chama gani? Wale wanaosema watapigia CCM bendera juu, bendera juu, bendera juu. Nawashukuru sana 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 ndugu zangu wa Ngerengere. Nawashukuru sana. Oktoba tunafanyaje? Haya, niwaombe viongozi wote, madiwani, wagombea ubunge na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, twendeni kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba, tukaombe kura za Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Haya, ushindi ni dhahiri. Unajua nini? Kule nakotoka mimi Zanzibar, kuna timu ambayo wakiona wanaenda kufungwa na ushindi haupo, wanatia mpira kwapani, wanasema hawatuwezi, hawatuwenzetuni. Sasa kuna jamaa zetu wametia mpira kwapani zamani, mapema kabisa, wanasema CCM hatuwezi hawa, hebu twenzetuni. Kumbe CCM oye! Haya, asanteni sana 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 kwa kunisikiliza na washukuru sana ndugu zangu. Sasa tafanya kazi ya kuwakabidhi waheshimiwa wabunge ilani ya Chama cha Mapinduzi na diwani wa eneo hili. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ili ikawasaidie kuitangaza kwenu wananchi. Kama nilivyosema, kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba. Haya, ni unaanza kukabidhi. Babu Tale, ilani yetu ni hiyo. Na tuna ilani za kila mkoa na kila wilaya, tutawaletea mjue katika maeneo yenu tumepanga kitu gani. Lakini kwenye hotuba yangu nimeyasema vizuri, mmeyasikia, tutakwenda kuyasema kwa wananchi. Haya, kaka Zuberi, karibu sana. Na mheshimiwa diwani, wewe nimekupendelea, umepata kubwa zaidi. Asante sana. CCM oye! Haya, sasa naomba mniruhusu ndugu zangu nielekee na safari na mtuombee sana. Asanteni sana.
CCM oye! J Combat, tunaomba upande jukwani umsindikize mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. CCM